Mtazamaji wetu, karibu katika kipindi chetu cha Simamia Profile, na leo mfahamu January Yusufu Makamba. January Makamba amezaliwa mwaka 1974 tarehe 28 mwezi Januari katika mkoa wa Singida, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Ni mwanasiasa nguli nchini Tanzania katika chama tawala cha Mapinduzi CCM. Amekuwa na kulelewa katika misingi ya siasa za CCM. Babake amekuwa katibu mkuu katika chama hicho. Elimu yake na kazi yake pia. Amesoma katika shule ya msingi Handeni, sekondari amesomea katika shule ya Galenos, kisha elimu ya kidato cha tano ameipata katika shule ya Forest Hill ya Morogoro. Amesoma katika chuo cha Queens College kilichopo Marekani kabla ya kwenda kuchukua shahada ya uzamili ya masuala ya usuluhishi katika chuo cha George Mason mwaka 2004. Alipohitimu elimu yake alirejea nyumbani na kuanza kufanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje kama ofisa utumishi wa mambo ya nje, wakati huo mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ndiye waziri katika wizara hiyo. Mwaka 2005 alikuwa mstari wa mbele katika kumpigia kampeni Mheshimiwa Kikwete katika uchaguzi wake mkuu wa kuwa rais. Aliibuka na ushindi wa asilimia 80. Alichaguliwa kuwa msaidizi binafsi wa rais. Alitumikia kwa miaka 5 siasa. Mwaka 2010 alipogombea nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu jimbo la nyumbani kwao Bumbuli, alipita bila kupingwa na amehudumu toka mwaka 2010. Alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa taifa yani NEC. Mwaka 2012 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. January ni mwepesi katika masuala ya jamii. Mwaka 2014 alikubali wito aliotumiwa na mkurugenzi mtendaji wa Vodacom wa kushiriki katika tamasha la kujielimisha na kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa fistula, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wagonjwa wa fistula. Aliweza kuchangia kiasi cha milioni 1 kuwasaidia wagonjwa hao. Mwaka 2015 alitangaza nia ya kugombea urais, lakini swala hili alianza kuliongelea toka mwaka 2014 na anatajwa kuwa mgombea wa kwanza kutangaza nia ya kugombea katika kampeni za urais wa mwaka 2015. Makamba alizindua kitabu kilichoandikwa na Father Kalugendo kilichokuwa na maswali 40 aliyoulizwa. Jina la kitabu lilikuwa ni Mazungumzo ya January Makamba. Mchakato wa kura za maoni wa CCM ulimteua hayati Magufuli kuwa mgombea atakayegombea nafasi ya urais, na hapo Makamba ilimpasa kurejea jimboni mwake alipochukulia fomu tena kutetea kiti chake cha uwakilishi. Aliteuliwa kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2020. Akiwa waziri alifanikiwa kutokomeza matumizi ya kinifu ya olastiki nchini kote. Kwa sasa kiongozi huyu ni mbunge katika jimbo la Bumbuli na anatajwa kuwa kiongozi mwenye weledi mkubwa katika kutatua masuala mbalimbali. Tarehe 12 Septemba 2021 katika uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Makamba anarejea tena katika baraza la mawaziri kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nishati, akichukua nafasi ya Dr. Medard Kelman. Na huu ni wasifu mfupi ambao unamhusu January Makamba. Endelea kuwa nasi na ukifuatilia vipindi vyetu ndani ya Simamia TV.